Israel imepeleka vifaru kwenye mji wa Rafah na kutoa udhibiti wa mpaka kati ya Gaza na Misri, ikiwa ni hatua ya mwisho kabla ya kuanza rasmi mashambulizi yake ya ardhini yanayopingwa na washirika wake wa Magharibi. Mapema asubuhi ya Jumanne, Mei tarehe 7, jeshi la Israel lilipeleka vifaru kadhaa kwenye mji wa kusini mwa Gaza, Rafah, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuwaonya Wapalestina wanaoishi huko kuhama kabla ya operesheni ya ardhini kuanza. Picha za video zilizosambazwa na jeshi hilo lilionyesha vifaru vikipeperusha bendera ya Israel na vikitoa udhibiti wa mpaka kati ya Misri na Gaza. Jeshi la Israel lilidai kwenye taarifa yake kuwa hiyo ilikuwa ni operesheni inayojikita kwenye eneo mahususi na kwa malengo mahususi. Muda mfupi baada ya Israel kutoa udhibiti wa mpaka huo wa Rafah, Misri ilionyesha Israel kwamba operesheni hiyo ilikuwa inatishia juhudi za kusitishwa mapigano, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Misri. Umoja wa Mataifa ulisema Israel inaendelea kuvifunga vivuko viwili muhimu kwa ukanda wa Gaza, Rafah na Kerem Shalom, hatua ambayo imeukatia ukanda huo uwezekano wa kupata msaada wowote kutoka nje.
The closure of both Rafah and Kerem Shalom crossings is especially damaging to an already dire humanitarian situation. They must be reopened immediately.
Usiku wa kuamkia Jumanne ulishuhudia mashambulizi makali ya mizinga ya Israel dhidi ya mji wa Rafah, kwa mujibu wa mwandishi wa habari wa AFP aliyepo kwenye eneo hilo. Hospitali ya Kuwait kwenye mji huo ilisema watu 23 waliuawa, huku hospitali nyingine ya Najjar ikisema watu wanne walipokelewa kwenye hospitali hiyo wakiwa wameshauawa. Taarifa iliyotolewa na kikosi cha Ezzedine Al-Qassam Brigades ilisema wapiganaji wake walishambulia wanajeshi wa Israel kwa makombora mapema siku ya Jumanne kwenye mpaka wa Kerem Shalom ambao ulikuwa umefungwa kutokana na mashambulizi ya maroketi ya mwishoni mwa wiki. Nikiripotia runinga ya Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.